Bwana, naitwa Kebe TZ, the king of the high class, ukipenda niite King Kakebe. Utakuwa haujakosea kabisa bana. Leo nimekutana na rafiki yangu hapa Masai, ataenda kujieleza. Habari?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amani.
Bana Amani, unajua nini kuhusiana na swala zima la mahusiano? Yaani mapenzi yani.
Mapenzi ni mahusiano ya kupendana. Kwa mfano ukimpenda mtu kwa moyo wa dhati, huwezi kumchiti.
Okay.
Ya. Sasa kuna ile vitu ya kupendana kwa masuala ya hela, kumdeti mtu ambaye ana hela, lakini kama unaweza kumkuta mtu ambaye ana hela kwa kumpenda kwa moyo wa dhati, unaweza kumpenda kwa moyo mmoja ya.
Watu wengi wao wanasema kwamba Masai ni wazee wa kukamia na wanajua kupeleka moto kweli kweli. Unatuhakikishia vipi hili swala?
Ni kweli. Ni kweli Masai anaweza sana kukamia, na unajua Masai yani kazi yao ni yani, kwa mfano sasa hivi ni yani Masai kwa mfano akienda kumkutana na mwanamke yeyote anaweza kukamia, kwa sababu yani Masai yani sio mtu wa vile kwenda yani kula chips nini. Masai ni anaishi kwenye nani, anaenda kuhamisha ng'ombe, anaenda na kula zile mizizi zao, vitu vizito vizito.
Vitu vizito vizito,
Kwa hiyo akikutana na mwanamke anaweza kukamia.
Wewe unahisi kwamba chipsi au labda ndizi ndizi, vyakula vyepesi vyepesi ndio vinawafanya wanaume wanaoitwa wanaume wa daa kuonekana wanyonge?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua kila mtu anapenda kile cha ambaye anajipenda mwenyewe kutoka moyoni.
Okay, ni kitu gani ambacho unawashauri Watanzania au wanaume wenzio kwamba bana, fanyeni hivi fanyeni hivi ili muonekane kuwa wanaume bora?
Mi ninacho washauri tu wapambane. Yani wapambane, yani wasikate tamaa.
Okay. Kwa hiyo swali langu la mwisho linasema hivi, je, mapenzi yana nafasi kubwa kwenye maisha ya binadamu au la? Hauna jibu?
Hapana, sina jibu.
Bwana.